Mkuu wa Mkoa wa Tanga Adam Malima amewataka wananchi mkoani hapa kuendelea kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa Uviko 19 kwa kufuata miongozo iliyotolewa na wataalamu wa afya ili waendelee kuwa salama. Ameyasema hayo kwenye kikao cha kamati ya afya mkoa wa Tanga kikiwa pamoja na viongozi wa dini kwa lengo la kupata tathmini na kuweka mipango endelevu kuhamasisha watu kupata chanjo, ambapo mkoa wa Tanga wamepokea dozi 46,000.
Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunaishi na tahadhari na tunaendelea kuhimiza hadi hapo taarifa rasmi za serikali na za Jumuiya ya Afrika Mashariki na za dunia nzima zikisema kwamba eneo letu hili tuko free, sasa tunaweza kuachana na tahadhari zile kubwa kubwa, basi sawa. Lakini kwa muda huu kama alivyofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, juzi tu hapa amewasihi Watanzania kwamba tusiishi kama tumefika nchi kavu. Bado hili ugonjwa lipo na wenzetu bado linaendelea kuwaumiza, lakini Tanzania tumechukua tahadhari ya chanjo, tumechanja na tumepata na chanjo nyingine, tunaendelea kuchanja.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Tanga Jonathan Budenu amesema kwa sasa chanjo ya Uviko 19 inatolewa kwa awamu mbili ili kukamilisha dozi kamili ya kujikinga na ugonjwa huo.
Kwamba kwa dozi hii au kwa chanjo ya Sinopharm kwa JJ kwamba tulikuwa tunatoa na unapewa cheti hapo. Kwa hii utakapopata dozi ya pili au aliyechanja atakapopata dozi ya pili ndipo atakapofikia hatua ya kupewa ile kadi ya kwamba ameshachanjwa, kwa sababu hii na dozi ya kwanza na siku ya 28 anarudia dozi ya pili. Sasa atakapodunga ile ya pili au atakapopata ile ya pili ndipo tunapoweza kutoa kile cheti ambacho.
Mratibu wa chanjo mkoa wa Tanga Seif Shaibu ametanabaisha malengo walionayo hasa kuweza kufikia wilaya ambazo zimekuwa na changamoto ya kufikika kijiografia na kutaka wananchi waweze kushiriki kupata chanjo.
Pia kushirikiana katika halmashauri zote usambazaji na uchanjaji wa chanjo ya Uviko. Lengo la tatu ni kwa kuimarisha, kuelimisha jamii umuhimu wa hiyo chanjo ya Uviko. Hayo yalikuwa malengo yetu makuu katika chanjo zoezi letu lote.
Kikao kazi hicho kimepitisha maadhimio mbalimbali ikiwemo kuendelea kutoa elimu kwa wananchi hasa kujikinga na ugonjwa huu na kujitokeza kushiriki kupata chanjo. Hii ni Mwambela Online TV. Jina langu ni Dominic Maro.